Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, Rais wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, na mimi ningependa kusema ya kwamba mambo ya mgomo ya matatu, tusijaribu kudanganywa na mtu mmoja ambaye anatengeneza pesa kwa hiari yake ama kublackmail jamii ya Mlima Kenya. Ni vibaya wakati naona kwamba Mheshimiwa Honorable Geoffrey Rigathi Gachagua yuko kule London kujaribu kudanganya ulimwengu ya kwamba His Excellency Dr. William Samoei Arap Ruto atanataka kumaliza matatu industry. Hiyo ni uongo wa hali ya juu, kwa sababu sidhani kama kuna mahali His Excellency Daktari William Ruto alileta matatu ya serikali ianze kupigana ama ianze kufanya biashara na matatu ya watu kibinafsi. Hata kama unachukia mtu, lakini sometimes sema ukweli, itakuweka huru. The same person alituambia kwamba His Excellency William Ruto ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ndio kiongozi ambaye ni kuendelesha Kenya mbele. But wakati alirealize kwamba Ruto amemnyang'anya power, akanyang'anywa tenda ya affordable housing, akanyang'anywa tenda ya barabara, sasa ndiye akagundua kwamba Mheshimiwa William Ruto ni mbaya. Mimi ningependa kuambia Gachagua kitu kimoja, ya kwamba kubali ishe. Sidhani kama kuna siku utachaguliwa unless ukuwe governor wa Nyeri. Hiyo unaweza pata. But kando na kukuwa governor wa Nyeri ni ngumu sana kuchaguliwa mahali popote. Ya kwamba siasa usiweke kwa mambo ya ukabila. The end of the day ni Mkikuyu ataumia. Hiyo ni kweli ya mambo. Sitaki niwafiche. Huwezi cheza na serikali. Tuliona namna kina Kibaki kina Njonjo walicheza na Moi, Moi akatoa makucha, mambo ikasambaratika Central. Na ni hapo ndio naona Gachagua anawarudisha na unakubali. Sometimes ukifungia hata paka yako akwamba ni mpole, umfungie kwa nyumba, mwanze kupiga, akitoa makucha, we mwenyewe utatafuta dirisha mahali unatokea. So mnajaribu kusukuma William Ruto hadi kwa kuta kwa siasa ya ukabila. Ndugu yangu, sidhani kama kuna mtu wowote hii Kenya ati Gachagua shikana na yeye then tunasema sasa William Ruto one term. Ni ngumu. Sababu Gachagua ni mkabila ambaye tumejua kwamba ni mkabila. Matatu industry imeshika kabila wengi. Hata kama 60% inatoka Mlima Kenya, but hatuwezi tumia kama tools. The end of the day waligoma juzi, jana waligoma nusu. Wakina nani waliumia? Si government, ni wao. Kwa sababu 40% ya matatu ni ya mkopo. Nani aliumia? Si ni wenye matatu ambao walikopa matatu. So tufanye biashara ya kuangalia mbele. During Uhuru Kenyatta fuel ilipanda. Kwa nini matatu hawakugoma? Kwa sababu gani? Ilikuwa ni mtoto yao. So during Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu ni Mkalenjin, sasa mnataka kusabotage. My friend, we are ready. Fanyeni vile mnataka, but lazima mzoee kwamba William Ruto 2032 akitoka tutapangana huko mbele. Aidha mgome, msigome, tupataneni 2032. Hapo ndio Ruto anamaliza term yake. Ni nini imebadilika saa hii? Ruto ni muuaji, Ruto ni mkabila, Ruto ni muizi wakati ametolewa kwa serikali. But wakati Ruto alikuwa anampea tenda ya neti ya bilioni 3 akaiba na wanawe, Ruto alikuwa muungwana. Wakati alikuwa anapewa tenda ya affordable housing ya kusupply chuma na simiti, Ruto alikuwa muungwana. But wakati Mheshimiwa Ruto amemtoa kwa ofisi, sasa Ruto ni mkabila. Mimi nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya, Wakikuyu si wabaya. But mkiingia siasa ya Rigathi Gachagua, mnaenda kuumia zaidi ya 100 years coming. Mimi sitaki niwadanganye. Ruto sio Uhuru Kenyatta. Ruto sio Kibaki. Ruto sio Moi. Huyu ni William Samoei Arap Ruto, the son of nobody. My friend, lazima mkubali mjue namna mliingiza Moi mkaanza kumea, Moi akatoa makucha. So mimi nataka kuambia Wakenya, regardless tunaumia, hakuna kabila hata Kalenjin wanaumia. So sidhani kama kuna mahali special His Excellency Daktari William Ruto ametenga ya kwamba sisi kama Kalenjin tunapata vitu ambavyo ni bei nafuu. So kama for example, kama mambo ya program ya elimu, new model funding na mambo ya funding education. Mtu anakudanganya ati in this government ya William Ruto ati mtoto analipiwa 7000. Mimi ni mzazi, mtoto wangu anasoma national school na William Ruto serikali yake inanilipia 22,044 shillings. My friend, wacheni siasa ndogo ndogo my friend, hakuna watu kana wanadanganyana. Mimi ni mzazi.
Serikali ya William Ruto inalipa 22,244 shillings kwa serikali yake. Then mtu anapanda jukwaa anakuambia unajua serikali ya William Ruto ati wamekata pesa, mtoto analipa 7000. Kwa sisi ni chizi. Atuambie mtoto wake anasoma shule gani? Then atuletie fee structure ya hiyo shule ndio tu confirm. Watu waje kudanganyana, hata kama unachukia William Ruto basi sometimes kubali ukweli. William Ruto anatoa SGR from kwa shamba ya mtu mwenyewe kutoka Mlima Kenya anapeleka Malaba. Ruto must go. William Ruto anajenga modern air street Western Region, Ruto must go. But wakati tulikuwa tunajenga Thika Superhighway wako sawa, Wakenya wengine walipo shuru wanakopa, ikijengwa kwao iko sawa. Hata nyinyi pia mkubali, wakati wengine wanajengewa, mkubali tulipo shuru ama tulipe mkopo wote, ijengewe kabila zingine pia. Twende Garissa. Tumekuwa na Kenyatta mzee, tumekuwa na Kenyatta Junior Uhuru, tumekuwa na Daniel Toroitich arap Moi, tumekuwa na Kibaki. Hao ni marais wanne. But ukienda saa hii Garissa utapata amejenga modern air street saa hii Garissa. Then mtu anakuambia ati Ruto hakuna kitu amefanya. Unataka kuja afagie mlango yenu ndio ajue anafanya kazi? Surely. Tupe rais kama amefanya tumpe. Akikosa tumekubali hapa amekosa. Tuache kudanganya ndugu zangu. Enda Garissa County. Saa hii 90% ya hiyo kiwanja ya ndege imekamilika. Then mtu anakuambia ati Ruto tangu achaguliwe ati Ruto anaiba pesa, Ruto afanyi kazi. So ni kazi ipi unataka Ruto afanye? During Uhuru Kenyatta tumekosa unga, unaenda kupanga foleni kwa supermarket na unga ni kampuni moja Pembe, unga moja tu ndio unapewa kwa supermarket. Hiyo Wakikuyu walikuwa sawa, hawanunguniki, wako sawa sana. During Mheshimiwa William Ruto unga iko tena mengi zaidi. Huyu Ruto ni mbaya bana, tuache kudanganywa Wakenya wengine. Tumekubali William Ruto rais, ako na upungufu wake, but ako na mazuri yake. But mazuri yake tunaona kama kabila zingine ambazo zaolikwa ni mengi. Enda Northeastern, Modogashe, Barkatulo imejengwa, lami imewekwa. But wakati alikuwa anataja anasema Ruto anadanganya watu. Enda saa hii uconfirm lami imepigwa. Iko. But ndugu zangu, siasa ndio ni kabila, but hatuwezi entertain siasa kabila zingine watumikie kabila zingine, kisa hao kabila wakidai haki yao ati wao wanaambia huyu jamani mbaya. The reason Ruto sasa ni mbaya kwa jamii ya Mlima Kenya kwa sababu Muluya Mjaluo wako ndani na Waswahili. Hiyo ndio the reason mbaya, Ruto anakuwa mbaya. Ruto ni mbaya saa hii kwa sababu jamii ya Somalia wanaweza access IDs. Hiyo Ruto ni William Ruto ni mbaya. Kwa wale ambao wako kwa Linda Mwananchi ni kwa haki yenu. But ile kitu mweke kwa akili yenu. Hii Excellency Daktari anamaliza term yake miaka 10. Hii 5 years na hii tunaanza 2027. Sio Uhuru alisema yako 10 yangu 10. Lazima tutimishe. Hakuna shortcut. Hii hakuna muda wa wadanganya, hakuna shortcut ndugu yangu. Mimi kibinafsi kama mkazi wa Luo Nyanza naweza hesabu vitu ambavyo Excellency Daktari William Ruto amefanya na amedhibitisha na amekamilisha. Ukienda Migori County, Lichota Air Street. Tarmac inakamilika. Twende Migori Stadium inaelekea kukamilika. Twende mambo ya Homa Bay, mabarabara zote ambayo inapita town, dual carriage ambayo haikuwahi fanyika imekamilika. Twende Kakamega Air Street inaelekea kukamilika. Twende Bungoma the same. Then mtu anakuambia sasa tushikane sisi wote tutoe William Ruto kwa benefit yao. My friend, kama wanataka kutoa William Ruto wachague candidate mapema, waseme ni Muluya na Mjaluo. Hiyo tuwasikia. But mambo ya kujificha wanatuletea Kalonzo kwa sababu wanajua ni mtu rahisi, watakuwa wanafanya vile wanataka. We cannot allow. Hatutakubali kuletewa puppet Kalonzo Musyoka. Ya hatuwezi kubali. Kama wanapenda Kalonzo, 2013 Kalonzo angekuwa president kwa sababu Kalonzo alisaidia Kibaki 2007. Wakaleta mtoto yao Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta kumaliza, wakadanganya Raila Odinga. Wakapea nani? William Ruto. Then what do you expect? Tutoe Ruto. Nyinyi mnaota my friend. Lazima Ruto amalize 10, akimaliza Mjaluo ama Mluya. Tunasonga naye hivyo hivyo. So kwa wale ambao wanataka maandamano, fanyeni maandamano yenu. But Maandamano iko na consequences. Ukivunja duka ya mtu, usidhani serikali ya kucheka naye ni risasi. Hakuna mambo ya kubembelezana. Hiyo ndio consequences. Ukichoma ya gari ya mtu uonekane kabla ushikwe, risasi. Hiyo ni consequences. Na hapa kuna apologize. Kwa sababu hata Luo Nyanza, Western tumeona Nairobi tukifanywa hivyo. So tuko na experience ya kwamba ukifanya makosa hiyo ni consequence maana kwa sababu ni mhalifu. Hakuna jinsi utavunja duka mtu ati serikali acheke na wewe. My friend, wewe ni gaidi. So consequences ni risasi. Bahati mbaya kama hujakufa unapelekwa hospitali, unawekwa cheni, ukipona mahakamani, jela. So jamii ya Mlima Kenya, Gachagua asiwageushe tools ya kuwatumikia. Cha ajabu sasa wanaita Maina Njenga Mungiki. Wanasahau Maina Njenga ndiye aliwasaidia 2007. Wakawekana agreement, huyu ni Mkikuyu na Mkikuyu, Kibaki Mkikuyu, Michuki Mkikuyu, Njenga Karume Mkikuyu. Maina Njenga akawasaidia Naivasha, akahamisha watu, akarudisha Mlima Kenya. Then ile agreement between Maina Njenga na Kibaki na Njenga Karume na Michuki, wakaruka Maina Njenga, wakaanza kuwa Wakikuyu wenzao moja kwa moja, wakibrand Mungiki, ili Maina Njenga asipewe share yake kwa serikali ya Kibaki. Kwani Maina Njenga alikuwa Mjaluo ama alikuwa Mluya? We know you. Mmezoea kutumia watu kwa sababu wangejua ya kwamba Maina Njenga alikuwa rais wa Kenya mbele ya Uhuru Kenyatta. So walikuwa wanataka kueliminate Maina Njenga ndio Uhuru Kenyatta afanye nini? Aingizwe. Si hivyo ndio ilifanywa? Baada ya Uhuru Kenyatta kumaliza serikali, so wamerudisha Maina Njenga. Ndugu zangu, we know you very well, na sisi tunasema ya kwamba tuna support William Ruto na sababu. Hatu support William Ruto kwa sababu tuko broad base. Tuna support na yale maendeleo ambayo tunaona. Na wewe pia Mkenya uko na haki yako kupinga William Ruto. Hiyo ni demokrasia Raila Odinga alileta. Uko na haki yako kupinga, but umpinge na sababu. Usimpinge mimi ni Mjaluo, usinimpinge mimi ni Mkikuyu, mpinge na sababu zako. Ni yapi ama ni gani ambayo hajafanya. So wakati unapiga William Ruto, mpinge na sababu zangu. Mimi nitarudisha na sababu zangu ambayo nimesema lazima Ruto akamilishe SGR hadi Malaba. Hii hata kama atakopa wapi akope ajenge SGR. Kama tulikopa tukapeleka shamba ya mtu Naivasha, akope pia tupeleke Malaba. Kwa sababu ukipeleka Malaba mambo ya business itapanuka, uchumi itapanuka Western Region na Luo Nyanza. So lazima tu protect interest yetu kama jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya. Hiyo ni ukweli na tutakubali. The same na jamii ya Somalia. Sasa ukienda kwao barabara zote zimefunguliwa. Kwa sababu gani? Kwa jina ya Mheshimiwa Daktari William Ruto. So mimi na support Daktari William Ruto. Na support na mambo zangu. Mambo ya affordable housing ni project nzuri. Ila tunaomba tu Mheshimiwa Rais, toa cartel, rudisha tena bei chini kidogo. Ndio wananchi wa kawaida waweze kuamudu bei ya hiyo nyumba. Hiyo tu ndio naomba. But it's a good project, affordable housing. Mtu asikudanganyi. Oh, Ruto ndiye ana supply chuma, Ruto ana supply simiti, but wanasahau wakati walikuwa wanapewa tenda, sasa Ruto alikuwa mzuri. My friend, hata kama Ruto ndiye ana supply kila kitu hadi Ndarugo, wacha supply ajenga affordable housing kwa mambo ya kubadilisha maeneo nyingine. Ukienda Bungoma sasa ukiona nyumba imesimama ni new face. The same na Homa Bay, the same na Busia. Hatuwezi kuwa Busia ni border point, but ukiangalia activity iko chini. Kwa sababu gani? Watu wengine wanatupangia njama wanakanyaga. But Ruto akifungua nini mambo ya uchumi ya Busia, wengine wanakereka. Mimi nataka kuomba Muluya, wachana mimi ndio Sifuna. Hakuna mahali unaenda na hiyo gari. Shuka kwa hiyo gari, kuja kwa gari ya maendeleo yule Ruto. Ati sijui mimi ndio ndani, kama sio mimi ni tabu. Tabu gani? Ukiuliza constituency yako umefanya ni nothing at all. Zero work. My friend, tuache kununuliwa. Somebody like Natembeya, huyu ni mali ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i mali ya Uhuru Kenyatta. Natembeya mali ya Uhuru Kenyatta. Babu Owino mali ya Uhuru Kenyatta. Sasa tunaelekea wapi? James Orengo mali ya Uhuru Kenyatta. Then wanakudanganya, wanalinda mwananchi. Mwananchi gani? Kazi ya mbunge ni parliament, kutunga sheria na kuwakilisha wananchi. Yeye ndiye akona CDF. Anapora CDF, then anakuambia anakuchunga, anakuchunga wapi? My friend, tuache kukua zuzu. Mimi nasema afadhali tutoe wabunge wote lakini tubaki na William Ruto. Mna sikudanganya hapo. So Mungu akisema linda mwananchi ama linda ground, muulize yeye kama ni mbunge na kama na governor. Kazi pesa ambayo William Ruto ampea, amempeleka wapi? Kwa sababu kazi ya Ruto tunaona, but hatuoni kazi ya governor, hatuoni kazi ya MP. So lazima tushikane pamoja. Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mtu asikudanganyi sijui mambo ya Linda Mwananchi. Shuka kwa hiyo gari ya Mlima Kenya. Kuja huku. Kwa sababu tunaona vitu inafanywa. Lazima tupige siasa kwa interest. Interest yetu. Interest yetu. Right now unaweza confirm karibu 1500 kilomita inajengwa Western Region yenye haikuwahi jengwa hata na Uhuru Kenyatta. Uliza hata Uhuru Kenyatta alijenga kilomita ngapi Luo Nyanza na Western? Haipo my friend, haiwezi fika hata 500 kilomita. But wakikuja hapo anakudanganya, oh, niliwasaidia Wajaluo wapi? Tufanye siasa ya kubadilisha maisha yetu. So nyinyi Mlima Kenya, kama mnataka kufanya mgomo, mmekubalika, fanyeni mgomo. Ikifika Githurai 44 kurudi huko nyuma, mfanye tu mgomo kama unataka mgomo. But in Nairobi capital city hatutaki mambo ya kuharibu biashara yetu. Wewe kama unataka kugo, wacha kaeka tu gari yako. But mambo ya kufanya mgomo fanyeni kwetu. Na hii nataka nipongeze Mluhya, Mjaluo na Wapwani. Hatukuwa na maandamano ya kuchoma vitu ya watu wajinga. Ilikuwa ni huko wafanye tu vile wanataka. But lazima tu protect interest yetu. So viongozi wetu pia mkipewa kazi na Ruto tusaidie vijana. Mwache kulala kwa ofisi. Oparanya uko na cooperative, peana loan kwa vijana. James Wandayi, unganisha stima. Mheshimiwa Waziri wa Fedha John Mbadi, peana pesa kwa vijana. Hizo ndio vitu tunataka, kwa sababu serikali ukiwa ndani una protect interest ya jamii yenu. Asante sana, Mungu awabariki.